Na anapenda ile ngoma ukiniita nitaitika. Ndani ya studio tuko naye Advocate Danstan Omari na anasema ya kwamba atatuelimisha tu masuala yote ya kisheria, maanake wa Kenya ni kama hawaelewi siku hizi sheria inaenda namna gani. Wanasema wengine wanatamka wanajipata on the wrong side of the law, lakini kuna wengine wakiongea inaonekana ni kama sheria inawakumbatia na there's nothing that can happen, nothing can be done to them. Sasa asubuhi ya leo nataka tujue jamani, hii sheria inakata pande zote ama kisu kimekuwa butu siku hizi?
Sheria haijaibadilika.
Ndio.
Ile sheria hubadilishwa katika bunge.
Ndio.
Kwangu mimi leo asubuhi nilipoangalia sheria, kuna sheria mbili nataka tuangalie.
Ndio.
Utumiaji wa bunduki ambapo iko kwenye sheria ya National Police Service Act, na pia maandamano, kipengele cha 37 kinasema nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sababu zile zinaenda pande mbili. Tuanzie na maandamano. Katiba ya Kenya inasema kwamba una uhuru wa kufanya maandamano.
Ndio.
Ule uhuru umepewa, lakini sio absolute. Ule uhuru ni kwamba lazima ufanye maandamano, ubebe mabango, lakini kuna kitu pale ndani Wakenya hawasikizi.
Ndio.
Usiwe na silaha wakati ambapo unafanya yale maandamano.
Usiwe na silaha.
Usiwe na silaha. Silaha ni mawe, silaha ni kisu, silaha ni bunduki, silaha ni vitu vyovyote butu, rungu, mambo kama yale.
Rungu. Ndio.
Lakini ikiwa ni Masai, ile si rungu, sababu ile ni mavazi.
Ni moja ya mavazi.
Kwa hivyo unapowewe shiriki maandamano
Ndio.
na uwe katika njia ya kujihami, basi utakuwa umekiuka sheria na utakuwa umefanya kosa la jinai ambalo linaitwa ni criminal act, na utakamatwa, utashtakiwa.
Ndio.
Hili najua wengi hawatalipenda. Hili ndilo swala muhimu katika maandamano tuliyoyaona. Wale ambao wameitwa magoons, na sikubaliani kwamba kuna mtu anaitwa goons, sababu mwenye kuamua nani amefanya kosa sio mimi, sio wewe, bali ni mahakama kuu.
Ndio.
Wale ambao wamefanya kosa la kujihami ni jukumu la askari ambao tunawalipa, ambao wanachukua fedha zetu za ushuru kuwakamata, na baada ya kuwakamata kupata ushahidi wa kutosha, kisha ile file inachukuliwa kwa kiongozi wa mashtaka ule DPP.
Ndio.
Akipata kuna ushahidi, unashtakiwa, unafikishwa mahakamani. Kisha baada ya mahakamani, wale wenye ushahidi waliokuona ukiwa na mawe, ukiwa na rungu, wanakuja wanatoa ushahidi, mawakili wanakutetea, kisha hakimu, awe ni hakimu wa level ya chini ule magistrate, ama ni hakimu wa judge, atakufunga kulingana na ushahidi uliotolewa na kulingana na sheria. Kwa hivyo hiyo ndiyo njia iliyopo.
Ambayo ni sahihi.
Hiyo ni habari sahihi kutoka Radio Maisha. Ikiwa wewe utafanya maandamano na uwe umejihami na kuharibu mali za watu, basi ile malicious damage to property ni hatia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile kuchoma vitu vya wenyewe ama kuchoma police station inaitwa arson.
Asonia.
Uchomaji wa mali za watu. Ule wizi wa kimabavu wakati wa maandamano, niliona akina dada wananyang'anywa simu na kadhalika, ile ni robbery with violence.
Ndio. Ndio. With violence.
Ikiwa kuna mtu aliyepigwa, kwa mfano ule askari tuliyemwona ule Emily Kanyi akipigwa, basi wale wakipatikana watashtakiwa kwa kosa la attempted murder. Kwa hivyo tuelewane kama taifa. Nitaingia upande mwingine, ukiukaji wa sheria na upotovu wa nidhamu wa polisi katika utumiaji wa risasi. Lakini sisi kama raia lazima tufuate hizo sheria na tujue kwamba taifa hili lilichagua kufuata sheria.
Kwa mpigo labda.
Hiyo ndio pigo la kwanza, kwamba unahitajika wewe unaenda maandamano, unahitajika wewe unayezungumza kwenye Radio Maisha, unahitajika wewe Wewe kama mwananchi, katika kipengele cha 3 cha katiba, ulinde katiba, ulinde mali, ulinde afya, ulinde maisha ya kila mtu.
Ndio.
Kwa hivyo una jukumu kama mwananchi kutekeleza sheria na kufuata sheria
Hadi kileleni. Labda kwa wale ambao wanauliza maswali na kwa namna gani, ndio hatujaanza show.
Aha.
Hiyo ilikuwa ni introduction tu, maanake unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Peke yake.
Wakenya wengi tulikuwa tunaongea nao, tulikuwa tunaongea masuala yote ya kupeana ushauri kwa viongozi na ni vipi ambapo tunasukuma taifa, na uko anasema ya kwamba imefika wakati unaona kama sheria inaegemea upande mmoja, na ni vizuri umepata kuwaelimisha Wakenya from both areas ya kwamba bwana, wewe jukumu lako ni ABCD, upande ambao wewe unaangukia kama ni kwa serikali ama nyadhifa ya juu, kiongozi fulani, wewe pia uko na jukumu la kufuata sheria in ABCD.
Yes.
Lakini kufika sasa bwana, wacha tuipige tuianze rasmi, bwana Danstan Omari.
Sawa.
Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bwana Danstan Omari, bila kupoteza wakati tu nitakuuliza swali moja ambalo Wakenya wengi kufikia sasa wanajiuliza, je, tulisikia sawa ama sote ni masikio yetu yalikuwa yameziba wakati? Hivi majuzi CS Murkomen pale alikuja wazi na akatoa kauli ambayo Wakenya wengi hawakuielewa, na labda kufikia sasa CS anasema kwamba tulimnukuu visivyo. Hii statement ambayo alisema hivi majuzi, masuala yote ya shoot to kill, je, wewe ulielewa vipi kwanza kama Mkenya kabla uwe wakili?
Basi waziri alikiuka, alipita mipaka.
Ndio.
Sababu nguvu za waziri kulingana na National Police Service Act kipengele cha 244 na 245 ndicho kinachounda National Police Service.
Ndio. Ndio.
Command structure ambao Wakenya walipeana tarehe 27 mwezi wa Agosti mwaka 2010 iko mikononi mwa Inspector Generali.
Ndio.
Na katika ile Inspector Generali
Ndio.
hata rais hana nguvu za kumwamuru katika ile command ya polisi.
Ndio.
National Police Service Commission ambaye ndiyo mwajiri wa Inspector Generali na polisi wote hawana nguvu ya kumwamrisha ule Inspector Generali kwa mambo ya command structure.
Right.
The only thing katika kipengele cha 157 cha katiba, ule mwenye nguvu ya kumwamrisha Inspector Generali ni Director of Public Prosecution kwa mambo ya uchunguzi na kufanya kutafuta wakora.
Ndio.
Lakini command structure, waziri wa security anakaa kwenye National Security Council pamoja na Inspector Generali, wote wawili wanakaa na rais, akiwa rais ndio chair, naibu wa rais ndio vice chair.
Ndio.
Katika ile National Security Council wanaketi CDF, mkuu wa jeshi, anaketi Director of National Intelligence Services, anaketi Inspector Generali, anaketi wale ambao wanaketi pale, Attorney General anaketi pale.
Ndio.
Ile National Security Council ndiyo inazungumzia masuala yote ambayo ni ya security ya taifa.
Usalama wa taifa.
Wakitoka pale,
Ndio.
command structure haijawahi toka kwenye Inspector Generali wa polisi. Kwa hivyo aliyoyazungumza rafiki yangu ambaye pia ni client wangu Murkomen, kidogo alikuwa na pupa ya kuzungumza kitu ambacho sheria haimpi nguvu.
Ndio.
Swala alilolizungumza, shoot to kill. Shoot to kill, sheria ambayo inaamuru kwenda kwenye kituo cha polisi. Kuna ndio sababu ambazo polisi wamepewa nguvu za kupiga mtu risasi iwapo haya mambo matatu yanadhihirika.
Ndio.
Kwanza, maisha ya yule askari yamo hatarini kabisa.
Kama yuko taabani. Ndio.
Hiyo askari anaruhusiwa kutumia nguvu, self defense, na lazima ionekane kwamba hali yake ya maisha yamo hatarini na hakuna njia ya kuhepa.
Hiyo self defense ile. Ndio. Ndio.
Kama na njia ya kutoroka, Basi sheria inasema kwamba ahepe, atoke kwenye yale mazingira.
Alright.
Pili, iwapo yule ambaye anamfuata amejiami kwa silaha, anapanga, ana kisu, ana bunduki, ana bastola na kadhalika, kwa self defense yule askari ataweza kupiga.
Ndio.
Na sheria inasema kwamba kule kupiga risasi lazima kwanza ajaribu ku immobilize ule adui. Immobilize ni kupiga risasi mguu, ni kupiga risasi mkono, ni kupiga risasi mahali ambapo viungo ambavyo vinatishia uhai wa mtu havimo. Kichwa na kifua, viungo vya maisha viko pale. Kwa hivyo polisi wamefunzwa kwamba iwapo hatari si kubwa zaidi, piga risasi kwenye sehemu ambazo mtu hawezi fariki.
Kupoteza maisha. Ndio.
Tatu, iwapo ule ni mfungwa na anatoroka, wale wameshikwa wanatoroka, polisi wana nguvu za kuweza na nguvu ya kupiga ule mtu risasi, lakini pia lazima ile risasi ipigwe mahali ambapo ina immobilize.
Ndio.
Mwisho tuangalie kwenye police station. Hapa ndio Wakenya nataka waelewe kwa nini police station ni mahali ambapo kupigwa risasi ni rahisi zaidi kuliko kwenye street.
Alright.
Kwanza, pale police station kuna armory, bunduki zimejaa pale.
Ndio. Ndio.
Kumbuka serikali ndio monopoly of violence. Bunduki zote za serikali huwa kwenye armory ya jeshi, armory ya polisi, armory ya GSU, ama zile ndege ziko kwenye hangars kule Eastleigh. Ile armory, wakora wakivamia na wachukue zile bunduki, maisha yatakayokuwa hatarini ni maisha ya wananchi. Pili, pale kwenye police station kuna wafungwa waliomo pale ndani.
Ndio.
Baadhi ya wafungwa pale ni watu walionajisi, watu waliobaka, watu walioshtakiwa kwa makosa ya mauaji, watu waliofanya makosa.
Right.
Iwapo police station itavamiwa, wale watu watolewe. Ni kama kuvamia prison na kuondoa maabusu waliofungwa pale. Itakuwa ni hatari kubwa kwa taifa, usalama wa taifa la Kenya. Mwisho, wale polisi, ile police station is a protected area, is a gazetted area, ni kama State House. Iwapo wewe unaenda pale, unaenda kuhudumiwa, lakini iwapo una nia ya kuvamia police station, turudi vita vya 1952 Mau Mau, turudi vita vya South Africa, vita vya apartheid.
Ndio. Apartheid, yeah.
Vile vita vya kigorila, Wakenya walikuwa wanavamia police station za wazungu na kuchukua bunduki na kukimbia nazo msituni, wakazitumia kupigana ili kupata uhuru wa taifa la Kenya. Mimi kama Mkenya na mwanasheria na kushauri kwamba police station, ile barracks ya jeshi sio mahali pa kwenda kuvamia ukijihami. Ni kosa na tukubaliane, ni kosa wetu sisi wa Kenya kuingia police station, kuchoma police station. Nimeona mahakama imechomwa, mahakama kule Kikuyu.
Yeah. Kikuyu imechomwa pale.
Rekodi za wale waliofungwa, appeal zao hazitapatikana.
Kwa hivyo kwa yule ambaye labda atakuwa yuko na kesi na rekodi zimechomwa, hatima yake iko vipi pale?
Ngumu. Kuna wale wana kesi zinaendelea, kesi yao itangojea.
Ndio. Ndio.
Kuna wale waliofungwa pale Kikuyu wako sasa High Court Milimani ama Kiambu, wanangojea appeal. Ile appeal file lazima itoke kule Kikuyu Magistrates Court iende High Court, ndio kesi yako iweze kusikizwa.
Ndio.
Wale nafikiri watakaa pale ndani miaka 10. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo kuna cheche. Najua tuna shida za kisiasa, na nitarudia kwa nini polisi pia wapate lawama. Polisi wetu ambao mimi nawatetea, sababu sisi usinikasirikie hata wewe wakikujia na zile headline zako za Standard.
I'll be one of your clients, unasema.
You'll be one of my clients, sababu sisi hutetea kila mtu.
Okay. Lakini vile vile umesema kwamba unataka kutetea mapolisi, of which pia wao wako na haki ya kutetewa.
Yes.
Lakini kuna kipengele ambacho umekiongelea pale ukisema ya kwamba njia ambazo polisi anafaa kutumia for self defense.
Bas.
Wacha tugusie hapo kwa kwanza. Umesema ya kwamba kuna sehemu ambazo anafaa kugusa ambazo hazitahatarisha maisha ya binadamu.
Yes.
Lakini tumekuwa tukiangalia katika maandamano. Bwana Danstan Omari, kwa muonekano wako mwenyewe umeona ya kwamba zile risasi ambazo zimekuwa zikifyatuliwa kiholela holela.
Kabisa.
Kufikia sasa ukiangalia gazeti la The Standard front page, kuna kijana pale Boniface Kariuki ambaye anapigania maisha yake na hivi leo amekuwa confirmed kwamba is brain dead. Na ukiangalia ile picha ambayo ama video iliyochukuliwa na yule afisa, ilionekana wazi kwamba hakuchagua bega, hakuchagua goti, hakuchagua mkono, ila alichagua kichwa.
Kichwa.
Unataka kuniambia kwamba afisa yule alikuwa hana elimu, amekuwa kiganjo, ameelezewa afisa hajui sheria, Bwana Danstan?
Afisa wako karibu 200,000. Na sitaki kuzungumza zaidi sababu yule afisa alikuja nimtetee nikakataa. Sababu ile ilikuwa ni utovu wa nidhamu.
Ndio.
Kuna makosa yanayofanyika ambayo si lazima yafanyike. Hoka yule amesimama kwenye ukuta. Hoka yule ameinua mikono juu.
Ndio.
Hoka yule hana silaha.
Hana silaha. Ndio.
Silaha yake ilikuwa ni mask. Hata akipiga mtu itakuwa ni kumpapasa, sio silaha ile.
Ndio. Ndio.
Ule hoka wako ako peke yake, ilikuwa ni kinyume cha sheria. Pale ule ofisa atasema ni Murkomen alimwambia piga risasi. Kuna individual responsibility.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nikiongea naambia askari, kumbuka kwamba wakati ambapo unapiga risasi ujue kwamba sheria iko upande wako. Ukivunja sheria eti utaenda kusema wewe una kirauni ya kupiga risasi, basi utakamatwa, mawakili watakutetea, lakini mwisho utafungwa kifungo cha maisha, utakuwa lawamani ukilia.
Ndio.
Kwa hivyo visa kama vile na vilaani mimi kama mwanasheria na pia Mkenya, ya kwamba ile ilikuwa ni hali ya kuonyesha nguvu, kuonyesha mimi nina bunduki, kuonyesha mimi nina nguvu za kirauni ya taifa la Kenya.
Ndio.
Wewe kama askari, tumieni elimu uliyopata Kiganjo, tumieni elimu uliyopata kama ni AP pale Embakasi Training College, kama ni JSU pale Emali, pata, tumia sheria. Ukiwa unafurahia trigger happy, basi wewe utakuwa unafungana na sheria. Lakini tahadhari pia,
Ndio.
mwaka 2022 polisi, mwaka 2002 tulikuwa kwenye hali tuko nayo wakati Kibaki alichukua uongozi. Watu walianza kupiga polisi, watu walifukuza polisi kutoka barabarani, polisi wakatoka wakasema basi mimi sina haja kupigwa na raia.
Ndio.
Raia ndio waliumia. 2022 wakati ambapo Rais William Ruto aliingia uongozini na Riggy G, walikuwa na moto sana na kupiga polisi na kusema polisi ni watu wabaya. Nakumbuka wakati huo kulikuwa kikosi kilicho kinaitwa SSU, Special Unit, kilivunjwa na wale watu wakakamatwa, mpaka sasa inawatetea wako ndani. Polisi wote walirudi nyuma, wakasema kwamba hawatatumia bunduki.
Ndio.
Tusiweze kukaza sana pahali ambapo polisi watasema watabaki behind the police station. Wewe ukivamiwa unaita polisi, badala ya kuja direction yako anaenda the wrong direction. Juzi nimekuwa kesi ya Talam na nimeambia wale wanaitwa nani, IPOA, mkisukuma sana polisi, polisi wataketi,
Waangalie, watazame.
watatuangalia, watakuja street na watatuangalia.
Je, ndo maana wakafanya hivyo wakati wa maandamano yaliyopita, kwamba waliamua wakae tu watuangalie.
Maandamano yaliyopita walitoroka, police station zimevamiwa, Ule mjinga ndiye alipiga risasi, ameshikwa. Sasa polisi mahali wamefika, wamekuwa kwa kizungu paranoid, wameogopa, wamesema kwamba leo hii Omari akipatwa ananyang'anywa simu, polisi anasimama anaangalia, sababu ule anakunyang'anya ana silaha. Ikiwa tutasukuma zaidi, atakayeumia sio polisi. Polisi atarudi na bunduki na risasi 100 alizopewa. Polisi atarudi na ile baton aliyopewa. Nani atakuwa nalia? Wananchi ndio watakuwa wanalia. Kwa hivyo tuwe na balance.
Lakini bwana Danstan Omari, pia ukiangalia kwa muonekano wangu based na yale ambayo yamechapishwa na hivi juzi, huyu police constable Hiram Kimathi aliingia pale katika mtandao, nadhani ilikuwa ni wa TikTok pale, na akakuwa kwanza anajitenga kabisa na yale ambayo CS Murkomen ambayo alikuwa anasema.
Yes. Yes.
Vile vile ukisikia statement ya Talam na ukisikia statement ya anaitwa na yule mwingine Mukhwana, anakuambia kwamba yeye alipokea
Mukhwana. Amri.
amri from above ya kwamba bwana timiza kitu fulani na fulani. Vile vile ukiangalia asubuhi ya leo Hiram Kimathi anachokisema kwamba you are a liar, you have lied, you will not protect me.
True.
Kwamba ni kama anaona ya kwamba vile wenzake wanavyokipitia ikikimpata yeye kitamuma. Lakini sasa mwisho wa siku hizi orders ambazo zinapeana kwa polisi ambazo wengine wanaona vigumu kukiuka wakisema kwamba they are coming from above. Does it mean that the executive has captured our police and that our police are now frustrated? Hawajui kwa kukimbilia?
Polisi, wewe polisi na wewe ambaye una silaha uliopewa na mwananchi, umefunzwa ni wakati gani utaitumia. Illegal orders. Polisi katika standing service orders inasema if the order is illegal, don't comply.
Ndio.
Kwa mfano, polisi ameambiwa chukua panga, nyoa nywele wanawake. It's an illegal order. Nywele ni maumbile ya kibinadamu. Ndevu ni maumbile za kibinadamu. Haya mambo si mageni. Wakati wa Moi, hayati Moi, kulikuwa DC moja alikuwa Kiambu, alikuwa anaitwa Mwango.
Ndio.
Alikuwa achukua mawe ananyoa wanaume. Mwalimu mmoja alinyolewa ndevu na jiwe, eti kuna orders from above. Alipokamatwa aliulizwa lete hiyo order, hakuna order. Kwa hivyo hii watu wanasema orders from above, nakwambia kotini, unless it is written.
Ndio. Ndio.
Mimi kama wakili na wakili tajika atakwambia ile kusema mimi niliambiwa, it is criminal culpability is individual.
Utabeba msalaba wewe mwenyewe.
Utabeba huyo Kimathi amesema ukweli, hakuna mtu atakayekuja kotini.
Ndio.
Ni mara ya kwanza katika ile kesi ya Baby Pendo tumeona polisi wamekamatwa kwa command responsibility. Command responsibility ni kwamba ule komanda kama alikuamuru utekeleze jambo na lile jambo ukalitekeleza, basi ule komanda anashtakiwa kwa command responsibility. Hatujui kama ita succeed. Mimi najua na naambia polisi, kila askari wa taifa la Kenya, bunduki wewe ndio na sign katika arms register. Marisasi wewe ndio napewa kutoka armory.
Ndio.
Wewe ndio nakwenda kule kwenye riot. Tumieni bunduki zenu kulingana na sheria uliofunzwa. Ukijaribu kusema command ati mimi niliambiwa illegal orders, hutaona komanda wako akija kukutetea. Utakayemuona ni wakili ambaye lazima umlipe, na ile fedha itakuwa ni kubwa zaidi. Utakaa ndani ukifanya kesi yako. Kwa hivyo hakuna kitu kinachosema orders from above. Nimemwona waziri anasema, waziri anayoyasema ni orders from above, unless hiyo ni orders from the National Security Council, which is illegal.
Ndio hivyo.
Hakuna sheria inayosema kwamba waziri anaweza peana amri ya shoot to kill. Hakuna.
Hakuna,
Kwa hivyo hapo kidogo alikiuka sheria.
alikiuka sheria.
Na hiyo kujitetea kusema ya kwamba hizi ni orders kutoka above, pia hiyo ni njia moja ya kukiuka sheria.
Hiyo ni njia ambayo haiko katika taifa la Kenya.
Kwa the whole structure kabisa hiyo imekosea kabisa pale.
Individual responsibility. Katibu, najua zamani wakati Yesu hajazaliwa ilikuwa corporate responsibility. Mtu akifanya makosa familia yote inaadhibiwa.
Hiyo ilikuwa ni ile Old Testament ile.
Ile Old Testament.
Ndio.
Wakati New Testament ilikuja, ndio maana tumekuwa na sheria mpya. Wewe unafanya kosa lako hapa leo, kosa lako katika Radio Maisha halimaanishi Standard Group ndio itabeba mzigo wako.
Hiyo itabeba mzigo. Ni mimi tu.
Kila mtu ana mzigo wake. Kwa hivyo kila mtu ataubeba mzigo wake. Kila askari ataulizwa, ulifanya kosa peke yako.
Tukisema katika masuala yetu ya kubeba mizigo, kila mtu kubeba mzigo peke yake. Katika hii kesi ya Albert Ojwang, wengi watasema ya kwamba Talam na Mukhwana ndio wamebeba mzigo mkubwa. Upande wa pili wakisema Wakenya wengi wakisema kwamba ombi lao lilikuwa ni DIG Lagat pale kujiuzulu, lakini tunaona kwamba mzigo wake ni kama umekuwa mwepesi, ana step aside. Now kwa kisheria vile swala lote la kustep aside na kuresign, na katika kesi ambayo iko sensitive kama hivi, mwonekano ama mwelekeo sahihi unafaa kuwa gani?
IPOA ilifanya uchunguzi.
Ndio
Ile uchunguzi kila mtu aliandikisha statement.
statement yake,
DIG Lagat aliandika statement.
ndio
Ile file ikaenda kwa Director of Public Prosecution.
for DPP, ndio,
DPP. Sisi wenyewe ndio tulisema hakuna mtu atakayemwelekeza jinsi ya kutenda kazi. Ile file alipoiangalia ameamua Lagat hana jibu, hana kosa alilolitekeleza. Ameenda amemwachilia. Wale walioshtakiwa kulingana na DPP ndio wana makosa. Kumbuka Mukhwana alikuwa client wangu kabla sijamtokea, Talaam ni client yangu. Wiki hii Jumanne kesho tutapewa ushahidi na nitakupa wewe, na ahidi kwamba wewe ndio tutapewa ushahidi wa kwanza ule ambao IPOA wako nao.
ndio,
Tutauchunguza hapo katika Radio Maisha, tuangalie, je, ushahidi ule ni ushahidi unaotosha kuwafunga wale Talaam na kadhalika?
ndio,
Ni ushahidi ambao ulimtoa Lagat na kuna vile alitajwa pale, ni ushahidi ambao umepikwa, ni ushahidi wa kisiasa. Kwa hivyo ahadi, kesho nachukua zile statement na nitazileta, tutaziangalia. Kwa hivyo kwangu mimi, na nataka tuelewane vizuri, kuna kitu kinachoitwa public interest.
ndio.
Watu wanasema Omari akamatwe, Omari ashikwe, Omari afanywe ile. Kisheria ni tofauti.
Lagat ni client wako?
Si client yangu, nasema Talaam ni client yangu, lakini kitu ambacho mi nasema, kumbuka wakati moja nilijaribu kuwa DPP nikashindwa, na yule sasa ako pale.
Ndio. Talam ni client yako? Ndio, ndio, ndio.
Sheria kama hakuna ushahidi wa kusema Omari alifanya hivi, DPP hawezi shtaki mtu.
Kwa hivyo unasema kwamba kufikia sasa ushahidi pale mahakamani sio wa kutosha wa kusema kwamba Lagat anahusika katika.
Ule ushahidi tunaupata kesho.
Ndio, ndio,
Sasa DPP amesema hawa ndio walifanya kitendo kile, tutaona ushahidi wao.
Talam na Mukhwana. Alright, ndio,
Pili, tutaona ushahidi wao kama ule ushahidi uko pale ulikuwa umemguza nani yule Lagat.
Lagat,
Kama hupo, kumbuka kwamba sheria ni tofauti. Serikali inaweza kataa, DPP anaweza kataa, msishtaki Lagat. Kipengele cha 88 cha Criminal Procedure Code kinasema wewe kama unaona mtu fulani amefanya kosa na hajashtakiwa, wewe raia una uhuru wa kuanza private prosecution.
ndio, ndio,
Chief Justice retired Maraga amesema kwamba wanaenda under section 88 kumshtaki Lagat. Kwa hivyo njia zote hazijafungwa. Taifa hili ni taifa ambalo kuna njia mingi. Kama serikali kweli Eliud Lagat alihusika, basi hiyo njia ya section 88 itafanyika. Kama hakuhusika, basi hakuhusika. Sababu wengi wa watu na lazima tujifunze kitu moja. Tumepea asasi za serikali nguvu za kufanya kazi.
ndio,
Ikiwa leo Tunasema kama vile ye wakati wa Pilato kwamba huyu ndiye mwenye makosa, lakini hatumtaki huyu asulubishwe, tunamtaka Yesu asulubishwe, na mwenye makosa ashapatikana.
Tumtaka huyo. Ndio. Na mwenye makosa ni huyo. Ndio.
Kwa hivyo lazima taifa liwe tahadhari. Ile ofisi ya DPP imeamua Lagat hana kosa. Tungojee tuone sababu zile ambazo ziliwafanya wafikie uamuzi ule, kwa sababu kama Lagat hakutajwa basi hatafikishwa mahakamani.
Ya.
Juzi uliona serikali ilishtaki yule msichana anaitwa Rose Njeri hapa, mahakama ikafika kauliza, tupe ushahidi wa kosa lake.
Rose Njeri tulikuwa naye hapa ndani ya studio hapa. Ndio. Na kosa lake ni gani? Ndio.
Hamna kosa hapa, nenda nyumbani. Kwa hivyo tusije tukakuwa ni taifa ambalo linataka kuumiza kwa sababu hatupendi mtu fulani. Mimi mwenyewe nina watu nachukia, lakini hiyo sio sababu ya kuwachukua washtakiwe. Kwa hivyo wacha tungojee, sheria imo. Nimesema siku ya Jumanne tunapewa ushahidi, tuangalie yale yaliyomo. Lakini kwa sasa wale ambao wako ndani, akina Talam
Ambao kuna kesi ya kujibu.
washashtakiwa, tunangojea tuone ushahidi.
Ndio.
Tuliomba dhamana, ule probation department akasema kwamba lazima atachukua mwezi moja na wiki mbili kwenda kuandika ile probation report, pre-bail report. Tunangojea, lakini leo tunaenda mahakamani kuuliza kwamba iwapo ile nafasi ya probation, we mwenyewe umeshtakiwa leo, umekula plea, umeenda a bail application, alafu probation inasema for 1 month and a half tunataka kwenda kwenu Nyamira tuangalie kama wewe una nyumba ya kuishi.
Ndio.
Is it reasonable kuwa 1 month 2 weeks? Kwa hivyo tunaelekea leo kwenye Constitutional Court kuchallenge that decision. Kwa hivyo sheria tutaisukuma kulingana na sheria ambazo Wakenya walipitisha.
Vile vile Danstan Omari, kuna wale ambao wanasema ya kwamba tumeona kwamba taifa la Kenya limekuwa ni lile taifa ambalo usipoungana na serikali ama usipoongea lugha ya serikali basi unajipata matatani. Nitakupatia mfano, tarehe 25 Juni pale maandamano yalikuwa yamechacha vile vile, na tukaona baadhi ya viongozi ambao walijitoa kimasomaso kwenda kujiunga na Wakenya hususan Gen Z pale katika mchakato wote wa maandamano. Kabla asubuhi hiyo tulikuwa naye Babu Owino, tulikuwa naye hapa ndani ya studio na akatoa mwelekeo wake hakiki ya kwamba mimi nikitoka hapa naenda directly wapi jijini Nairobi kuungana, na akafika pale.
Wabo wenu
Vile vile tukamwona bwana former CJ ambaye pia alikuwa yuko pale kwenye ground. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya yale ambayo yalikuwa yanafanyika pale kwa ground, ripoti iliyofuata ni kwamba wale afisa ama bodyguard security details walitimuliwa.
walitimuliwa.
Na huu ni mtindo ambao tumekuwa tukiona serikali, sio hii ya kwanza wala sio iliyopita, ya kwamba usipokuwa unaongea lugha ya serikali basi unaachwa mtaani. Is that even fair jamani?
Hii mtindo ulianza kule South Africa wakati ambapo Steve Biko, wakili shupavu, alipozungumza mahakamani ile Rivonia trial, alipata yale na akafariki, akauawa na asasi za serikali.
Ndio. Ndio.
Akaja Nelson Mandela akashikwa akafungwa kwa sababu ya kupigania haki za binadamu. Alitoka kama rais wa kwanza Mwafrika kule South Africa.
Ndio.
Akaja Jomo Kenyatta, hayati Jomo Kenyatta na kina wale Ngei na kadhalika, walipozungumza yale walioyazungumza kama Babu Owino, walitoka hayati Jomo Kenyatta akiwa rais wa kwanza wa taifa la Kenya. Akaja Mwai Kibaki akasumbuliwa, kavutwa kazi, kanyang'anywa bunduki, akateswa mwaka 2002, akaja akawa rais wa taifa wa tatu wa taifa la Kenya. Akaja Uhuru Kenyatta akiwa kiongozi wa upinzani na William Ruto, wakapigwa matiagas, wakakimbizwa, mara wakaenda Hague, akarudi Rais Uhuru Kenyatta akiwa rais.
Ndio.
Akaja William Ruto akaangaishwa na Tangatanga, wakakamatwa, wakanyimwa kusafiri, wakakamatwa na kina Gachagua na mambo kama yale, wakashinda uongozi wa 2027.
Ndio.
Mimi nawaambia wale, serikali hainanga masikio, serikali inakuanga na macho peke yake.
Ndio. Ndio.
Wale ambao wanasukumwa sasa hivi wanajengwa.
Wale wanasukumwa sasa hivi wanajengwa, na mimi nimeambia hii nimewaelezea toka Steve Biko mpaka sasa.
Ndio.
Ukijaribu kuzuia mwanaharakati, wewe unamjenga kisiasa.
Ndio.
Babu Owino atakakuwa governor jijini Nairobi. Kumnyang'anya bunduki ni kumpa sifa na kumpa hadhi. Umemwona Gachagua alipotimuliwa katika nafasi ya kuwa naibu wa rais, amepata umaarufu mkubwa zaidi ambao huwezi msimamisha.
Kweli.
Ule Matiang'i wakati ambapo nikiwa wakili wake alipokuwa na kamato kutoka kule Karen, umaarufu wake uliongezeka.
Ndio. Uliongezeka. Ndio.
Kwa hivyo taifa nafikiri serikali leo imesikia, wachana na wanaharakati, wachana na wanahabari. Ukianza kufuata chumba cha habari unakifanya kinakuwa maarufu. Ukianza kufuata mwanasiasa ambaye hamkubaliani na yeye, wewe unamfanya anakuwa maarufu.
Ndio.
Kwa hivyo hili ni njia za kisiasa. Sheria ni moja, watakapoenda mahakamani bunduki watarudishiwa. Lakini wakienda mahakamani ule umaarufu wao unapotea. Kwa hivyo wengi wakija kwetu, si tunawaambia tafuta sasa wale vijana kama bodyguard.
Yeah.
Ile ndiyo siasa. Bunduki ni mtu mmoja. Alafu pia ukumbuke kwamba wale askari wamewekwa kuwalinda, wako responsible kwa nani? Kwa IG.
Kwa IG.
Kwa hivyo wakitolewa, serikali imekosa nafasi ya kumonita Babu Owino ako wapi, Maraga ako wapi, Gachagua ako wapi. Kwa hivyo ni njia ambayo serikali kidogo wamekosea, lakini ukumbuke governor wa Siaya ule ambaye the biggest working constitution, Orengo alisema the government eats its own children.
Bwana Orengo, ndio.
Kwa hivyo
Nasema ni historia inajirudia.
historia inajirudia.
Tena inajirudia, inajirudia ovyo and ovyo ovyo ovyo.
Hawa wanaokulwa walikuwa wanakula wengine, sasa ni wakati wao wakuliwa.
Ndio sasa wakuliwa. Hivi bwana Danstan watu wamefunga funga jamani, naona muda unakimbia kimbia. Lakini 2027
Yes.
umejipanga.
Mbaya sana Nairobi, senator Nairobi.
Senator, unasema unakichukua. Lakini wanasema ya kwamba jiji la Nairobi limeharibika na ugunism, biashara iendi.
Nishachukua.
Senator mtarajiwa 2027. Mipango mikakati ni gani?
Ndio maana kama ningekuwa senator saizi ningekuwa nimechukua mswada huo katika Senate kuuliza ni vipi jiji la Nairobi biashara limeharibika.
Ndio.
Sifuna hajachukua ule mswada. Mimi ningekuwa senator ama nikiwa senator, basi tutakaa na polisi niwaambie jiji la Nairobi ni jiji linalolipa ushuru.
Ndio.
Lazima Wakenya wanabiashara wa Nairobi wapate ulinzi sawa. Mimi nikiwa senator wa Nairobi, wale mama wanaofanya uchuuzi pale Gikomba, pale Wakulima Market, pale masoko yetu Dagoretti na kila mahali, nitauliza kwa nini wameachiliwa magoons wanatembea katika jiji la Nairobi.
Ndio.
Jiji la Nairobi linahitaji senator anayejua sheria, ambaye ana msimamo, ambaye hawezi tingizika, ili wananchi wa Nairobi wapate huduma. Uchafu katika jiji la Nairobi ni swala la seneta.
Ndio.
Matibabu katika jiji la Nairobi ni swala la oversight la seneta. Ulinzi katika jiji la Nairobi ni swala la oversight la seneta. Mataa ya city streets kuwaka ni mambo ya seneta kuuliza governor.
Ndio.
Kwa hivyo lazima jiji la Nairobi sasa lipate seneta mwenye nguvu, Senator Danstan Omari, ambaye mimi na umeona siegemei upande wa siasa, upande wa vyama.
Ndio.
Nimesimama, chama changu ni wananchi wa Nairobi. Chama changu ni wananchi walipa ushuru pale Nairobi.
All right.
Wanahitaji yale makabila 44 yaliyo Nairobi yapate mtu wa kusimama na wao. Kwa hivyo jiji la Nairobi 2027 bado naendelea kupiga sauti kutoka Radio Maisha, lakini 2027 nikikalia kile kiti, basi jiji la Nairobi litakuwa limepona.
Ndio.
Kumbuka Nairobi is the hub of Africa. Tuna
We have a lot of potential hapa.
My friend, it is a big shame.
Ni vile haijatapiwa vile unavyosema, haijatapiwa proper.
Haijatapiwa na huwezi tap kama hujui, na kama hutatap kama una nguvu, hutatap kama una msimamo.
Ndio.
Jiji la Nairobi linahitaji mtu anayesimama na watu
Kwa mpigo.
hapo.
Anaitwa advocate, wakili mtajika. Wakili ambaye anasema akipima hakosi, akilenga anagonga. Na anasema 2027 jamani, kiti cha useneta anakujia kwa mpigo, na anasema kwamba mengi lazima yarekebishwe na itachukua anayejua masuala yote ya kisheria kutengeneza mambo. Jamani, wacha nimpishe Erastus Kibon pale kwa habari zetu pale, akae vizuri na majaliwa, maybe next time tukimuita wakili atakuwa anazama ndani kwa mpigo.
Erastus, shika hii.
Lakini bwana, ndio umekuwa ni muda wetu kwa sasa, wacha nimpishe Erastus Kibon.